Mastaa wa Simba wanaanza kujumuika pamoja kuanzia kesho Jumatatu, lakini utamu zaidi ni dili la mrithi wa beki wa kati aliyetimkia FAR Rabat ya Morocco, Henock Inonga limefikia pazuri baada ya management ya mchezaji huyu kutua Dar es Salaam ili kukutana na Mohamed Mo Dewji kumaliza kazi. Simba inampigia hesabu Nathan Fasika Idumba anayechezea kwa mkopo Varelenga ya Norway akitokea Cape Town ya Afrika Kusini, na tayari management inayomsimamia imeshatua mjini ili kuzungumza na Mo Dewji kuweka mambo sawa. Baada ya awali mmoja wa vigogo wa Simba aliyowafuata DR Congo kuchemsha kupata mwafaka. Inaelezwa awali mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah 'Try Again' alipewa kazi ya kushughulikia dili la mchezaji huyo mwenye asili ya DR Congo, lakini safari zake nchini humo baadaye Afrika Kusini ilikwama na management ya mchezaji huyo imeona isiwe tabu ije Dar es Salaam kujua moja. Chanzo cha kuaminika kutoka kambi ya mchezaji huyo inasema meneja wa Idumba ametua baada ya kupigiwa simu na Mo Dewji ili kuwekana sawa, na inaelezwa walitarajia kuonana jana kabla dili kufika mwishoni mwa beki huyo wakati kuja kuchukua nafasi ya Inonga. Nikinukuu, Mohamed Dewji ndiye aliyemuita meneja huyo wa Idumba ili waje kuzungumza, na tayari wameshatua na weekend hii jana wataonana kuwekana sawa. Mchezaji huyo anataka kuichezea Simba, lakini kuna mambo hayakupata mwafaka walipozungumza na Try Again, kilisema chanzo hicho. Akizungumza na Mwanaspoti, mmoja wa watu wa karibu wa management ya mchezaji huyo alipoulizwa juu ya ujio hapa mjini, alisema wamekatazwa kuzungumza lolote kwa sasa hadi watakapomalizana na Simba. Lakini chanzo chetu kingine kutoka Simba kimesema wanachopambana sasa ni mchezaji huyo kwenda Simba, kwani ni miongoni mwa timu bora zinazoshiriki michuano ya kimataifa, na kwa namna wanavyoendelea kuzungumza huenda wakamalizana vyema. Uamuzi wa mwisho utapatikana baada ya meneja kuonana na bosi mkubwa, kwani kwake ndio kuna majibu, ndio maana walimuita ili wazungumze. Mwisho wa kunukuu. Kwa sasa beki huyo mwenye umri wa miaka 25 yupo Uarabuni baada ya kutoka Afrika Kusini akisubiri dili hilo kama litafanikiwa ili aibukie kambini Misri.